Vipi kaka? Vipi kaka?
Dada, nimekuita hapa,
Ndio kaka.
hali yangu ni mbaya sana na sijui kama nitapona.
Usiseme hivyo kaka. Usiseme hivyo kaka.
Kwa hiyo dada yangu, kama ikatokea nimefariki, naomba muangalie sana mwanangu,
Usiseme hivyo kaka, utapona.
angalia sana mwanangu, umlee kama unavyowalea watoto wako. Mwanangu, mimi baba yako naona kama muda wangu umeisha, kwa naomba umheshimu sana shangazi yako kama ulivyokuwa ukiniheshimu mimi. Sisi tunaelewana vizuri. Jambo nyingine dada, nakuomba sana uangalie sana mwanangu.
Usiseme hivyo kaka, utapona kaka. Utapona. Kaka. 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 Kaka.
Baba. Baba. Baba.
Kaka. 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 Kaka.
Baba.
Kaka. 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 We Ahmed. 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 Hivi huyu amejui vizuri. Hivi wewe unalala tu? Uone kama kuna kazi hapa. Umekuja kulala hapa. Kuna vyombo ndani, hujafagia uwanjani. Hujafanya kazi yote, unalala lala tu hapa.
Nyanyuka kule ukaoshe vyombo. Changamka kule, umezubazubaa nini hapa?
Hapa ndo mama Huseni kweli ananifurahishaga. Yaani hapa hatakiwi kwamba Huseni afanye kazi, yaani kazi zote utazifanya wewe. Hata kama babako aliacha usia, oh, sijui huyu mtoto mumlee vizuri, yaani hapa mwendo wa kazi kazi. Ala, tena sitaki kabisa wewe unalala mpaka saa 2 huku ndani. Nitakufukuza wewe. Wajidanganye. Hebu ngoja kwanza nikampongeze mke wangu. Yaani hapa amekukomesha hapa na bado. Watakiwa ufagie hapa, unatakiwa udeki, watakiwa uchote maji. Wewe. Na kama hujamaliza hizo kazi hapa hakuna kura.
Kwani ni Mungu kila siku mimi tu. Umenipa pigo kubwa sana. Yaani kila siku mimi tu, watoto wako wamekaa ndani kwa wanaangalia TV. Natamani watoto wangu wangekuwepo. Ipo siku tu, ila Mungu utaniona.
Ahmed si yupo? We Ahmed! Ahmed! Ahmed!
Na mama.
Hebu njoo hapa ukatenge chakula kwa babako apate kula hapa. Huko na mama, chukua maji ukatenge kule babako ale. Angalia lilivyozuba zuba. Mitoto mingine hii. Sijui inazaliwa wapi. Changamka uje uchukue chakula hichi. Muone mshati mkubwa halijitambui. Wewe ushatenga kila kitu vizuri hapo? Sawa. Ngoja niwaite wanangu. Huseni?
Huseni baba.
Naam mama.
Njoo mwanangu. Muite na mdogo wako.
Njoo la.
Twendeni mkale wanangu. Baba yake sijamuita, ngojea nimuite baba yake. Baba Ahmedi, chakula tayari, twende tukale. Karibu mume wangu, chakula tayari.
Mbona kama vitu vyenyewe mmewekaweka njiani?
Tumeweka njiani wapi na wewe? Mbona unapenda kuongea? Kaa ule.
Yaani kaugari kenyewe unapika kadogo. Yaani kaugari kadogo hapa.
Baba Huseni unaongea we naye. Nawa ule.
Yaani unataka watu tule, tutashiba kweli hapa?
Wanangu kaeni tule. Naweni waziwa ndangu. Anzeni kula.
Yaani mama Hussein hapa penyewe ati umezingua. Yaani kaugari kadogo hapa.
Nimezingua nini na wewe baba Huseni?
Yaani unaleta tudagaa kama twakula watoto.
Kuleni wanangu, achane na baba yenu anapenda kuongea tu.
Tutashiba kweli hapa?
Tashiba.
Sasa mimi hapa mimi nakulaga sana hapa, yani kaugari kadogo kabisa
Kula wana ushazoea huko kwenu Usukumani meugali ko huku mjini maisha magumu.
Yaani kwanza kaugari kenyewe umepika kateka, ni ugali unatakiwa upike ugali uwe mkuu. Yaani
Napenda kuongea sana wewe, ongea wanangu, kuleni. Achane na baba yenu. Wewe naye wapi? Wapi? Nataka nawe nile. Nataka unawe ule, waache kwanza watoto wangu wale.
Kwanza wewe hebu toka nje bwana.
Kuleni wanangu.
Kaugari kameisha, hebu lete maji basi tunawe mkono. Mimi nilikwambia kwamba kaugari mimi siwezi kushiba. Yaani wanawake wengine bwana, yaani mnakuja na uchoyo kutoka huko nyumbani kwa baba zenu na mama zenu.
Sasa siku.
Yaani nilikwambia kaugari hata dakika mbili haijapita kaugari kameisha.
Mwite huyo mwanao mwingine.
Hapa hakuna kumuita mtu. Yaani kampe kuku hapa.
Wewe Ahmed. Ahmed.
Mama.
Anjo. Toa vyombo hivi. Hivi vyakula vilivyobakia bakia peleka kwenye banda la kuku kule kawamwagie kuku. Uje utoe na hivi vya maji ya kunawa. Changamka bwana. Umezubaa kweli kweli mtoto.
Dunia imeniandama, sina pa kuelekea. Walimwengu hawana maana, ona walichonifanyia. Kisa mimi yatima, ndio wananionea. Haki zangu nanyimwa. E Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione. E Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione.
Mama yangu. Naona gasa shangazi.
Leo ataniua.
Vyombo hadi saa hizi hujamaliza. Yaani kwa vyombo gani hivyo unavyoviosha?
Tunamalizia.
Vyombo vichache tu hivi, vyombo vichache hivi vya kuchukua. Ha? Umevunja glasi yangu? Hivi wewe una akili wewe? Unajua nimenunua shilingi ngapi glasi mpaka unaenda kunivunjia mie? Na kuuliza wewe una akili? Hivi hiyo mikono yako na matatizo gani? Inayoshindwa kushika vyombo vizuri, ukaosha vizuri mpaka unaenda kupasua vyombo. Ujielewe?
Wewe Mama Hussein, kwani hapa kuna shida gani hapa?
Be. Angalia ile glasi unaokunywaga maji ndo kaipasua.
Yaani unapasua glasi ambalo mimi nalipendaga kutumia hili.
Kapasua. Kashaipasua tayari.
Yaani unajua bei yake?
Hebu sogea hapa.
Unajua bei? Yaani hapa huyu tunamfukuza, yaani asilale tena hapa.
Muangalie ule mshati wake.
Tena ondoka.
Jamani, samahani jamani.
Ondoka.
Samahani, sirudii tena.
Mama Hussein, sasa wewe ndio utamalizana na huyu.
Huyu hapa anaondoka.
Wewe unampa vyombo anaosha na mikono inakuwa regerege.
Anaondoka hapa.
Utafikiri ni nani bamia zimetengenezwa zikawa mrenda, yani mikono hii inakuwa regerege.
Weka hapa osheo.
Jamani, samahani, naomba msamaha.
Tafuta njia uondoke.
Yani twende hapa leo hakuna kulala. Yani leo hapa tutaua mtu.
Dunia imeniandama, sina pa kuelekea. Walimwengu hawana maana, ona walichonifanyia. Kisa mimi yatima, ndio wananionea, haki zangu nanyimwa. E Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, Mungu